Nimevutika kuona mashine ambayo ni multi-purpose, ina aina zote za magari na yenyewe inaweza ikadetect fault au matatizo kwa uharaka zaidi na kwa uhakika zaidi, kwa sababu sisi wenye magari ambao kama unavyoona ni watu wengi sana wenye magari, matatizo ni mafundi bora wa kujua tatizo ni nini la gari, sio kutengeneza. Tatizo kujua. Kama vile mtu ukiumwa, saa nyingine unasema mimi mwili unaniuma, hujui unaumwa nini. Upate mtu wa kukuchukulia vipimo akakwambia bwana wewe tatizo lako labda miguu imechoka, sijui wanaita nini, sijui spring zako hazifanyi kazi, kitu kama hivyo. Hiyo ni tatizo kubwa sana. Hivyo kwenye magari lazima upate watu ambao wanajua kupinpoint tatizo ni nini. Humu ndani nimejionea mwenyewe, hata lab yao na workshop hakika iko neat, iko safi, lakini ya kisasa zaidi. Na hata mimi nimemwambia nitakuwa mmoja wa wateja wake. Lakini pia nimevutika na funguo. Funguo za gari za siku hizi zote ziko ni programmed. Na tumeona vitu ambavyo vya Kichina vimekuwa ni vingi sana. Lakini jamaa hapa ameleta vitu ambavyo ni vya kisasa ambavyo unaweza ukavia. Mimi nilikuwa navijaribu, of course kwa macho, sio watu wengine tuliozoea magari, unajua kabisa hii famba hii au hii ya kweli. Sasa mzee, nikushukuru sana, nikupongeze.
Asante sana.
Ujana ni kipindi ambacho mtu anapita ndicho cha kutengeneza hela.
Asante sana.
Mzee, usije ukafikiri ushakuwa mtu mzima wa miaka 60 ndio utengeneze. Fedha zinatengenezwa sasa hivi.
Nashukuru sana.
Sasa msituone sopu sopu, sisi tumeanza siku nyingi.
Kweli asante.
Ukishafika manake kama una kitu utachakaa mapema. Ili ubakie hivi mzee, piga kazi.
Kweli kabisa. Asante sana.
Chapa kazi. Umesikia vijana? Chapeni kazi. Ndio wakati wa kufanya kazi sasa hivi. Wacha watu wengine walalamike nini, lakini mna taaluma yenu, mna kianzio cha kazi, fanyeni kazi.